Ngoma inaanza ni mida ya saa 7 usiku. Tunamwona Chidex ameshtuka kutokana na kelele za kengele ambazo alikuwa akizisikia sebleni. Na sio hizo tu, alikuwa akisikia guys tap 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 tap, kwa maana ya kuwa kuna mtu yuko live TikTok muda huu na anapiga kelele sana. Kwa hasira sana, Chidex au Chidi alinyanyuka pale kitandani na kisha kumfuata sebleni. Wakati huo huku sebleni tunakutana na bidada ambaye anaitwa Felicia, ni mdogo wake na Chidex, na hapa yuko live anatangaza biashara yake ya kuuza nguo za mtumba. Guys tap tap the screen, tukifikisha likes 5000 nitawapa nguo moja bure. Mara kidogo kaka yake huyu hapa akaja akipozi live kwanza, akaanza kumfokea Felicia pale na kumwambia kuwa kwa nini unafanya hivi, unapiga kelele nyingi usiku mno. Felicia akamjibu kuwa yuko live anafanya biashara. Biashara? Biashara gani hiyo ya kuuza hivi vitambaa unaziita nguo? Kwanza ni biashara gani hii unafanya hadi saa 7 usiku? Ni binadamu wa kawaida unawauzia au ni wachawi? Felicia akaishia kusema kuwa huu ndio muda ambao wateja wake wengi wanakuwa active. Brother alikuwa anadharau sana, anaidharau biashara ambayo anaifanya mdogo wake. Sasa sikia, ukinipigia makelele tena utajua mimi ni nani. Kisha brother akasepa, na baada ya kusepa Felicia akaja akaresume live na kisha akaendelea kutangaza biashara yake. Okay, hii ni recap ya movie inaitwa Pride and Hustle. Hakikisha tayari umelike video hii na umesubscribe katika YouTube channel hii pia, bila kusahau kuturn on notification bell, lakini pia kwenye comment section niambie unaangalia hii movie ukiwa wapi. Okay, moja kwa moja hadi katika siku iliyofuata. Leo Chidi alimleta demu wake hapa nyumbani, ni mfanyakazi mwenzake pia, si unajua bwana, penzi bado ni changa sana. Mchumba alikuwa akimsifia tu Chidi, unaishi sehemu nzuri mno, nimepapenda sana na mimi nakupa 1000% chini ya 10. Sasa huyu mchumba anaitwa Kasi, na hapa alimuuliza Chidi kuwa kama anaishi peke yake. Chidi akasema kuwa 100% kabisa, hapa ndani anaishi peke yake na hakuna mtu mwingine. Then Chidi akamwambia Kasi kuwa ajisikie yuko nyumbani na sasa anaenda kubadilisha nguo, atarudi baada ya muda. Kasi akiwa hapa sebleni, mara kidogo mlango ukafunguliwa, alikuwa ni Felicia, na Felicia akajitambulisha kwa Kasi kuwa yeye ndio dada yake wa pekee na Chidi, na Kasi akajitambulisha kuwa ni rafiki yake na Chidi na wanafanya kazi pamoja. Basi Felicia akaona mbona kama hii ni opportunity, akaanza kutangaza biashara yake kwa Kasi, nauza nguo za wadada, viatu, sidiria na kadhalika. Kesi akamwambia kuwa una biashara nzuri sana, vipi kama utanisaidia business card yako ili siku moja nije ofisini kwako? Huyo Felicia sasa, hehe, usijali madam, hauna haja ya kupoteza muda kuanza kunitafuta, hapa hapa ulipo upo ofisini kwangu. Kesi ikabidi ashangae pale, he, hapa ndio ofisini? Yes madam, ngoja nikakuletea biashara yangu ili uione. Chap kwa haraka Felicia akaenda kubeba shangazi kaja yake ikiwa na nguo za mtumba nyingi. Basi akawa anamuonyesha aina ya nguo alizonazo pale. Muda ule ule pia Chidi akawa amekuja hapa sebleni, akamkuta Felicia yuko bize anatangaza biashara yake. Chidi aliwaka tena kinoma hapa, nyumba yangu sio hekalu la biashara. Hata hivyo pia Kesi huwa avai nguo za mtumba. Kesi baada ya kutetewa akaweka neno pale, ni kweli Felicia, mimi huwa sivai nguo za mitumba na hesabu hadi 5, kabla sijamaliza sitaki kuona haya matambara yako hapa. Felicia akaanza kurudisha nguo zake kama alivyosema bro, lakini Kesi akamuuliza kuwa mbona uliniambia unaishi peke yako, kumbe una dada? Chidi akasema kuwa samahani bwana, nilisahau kama kuna mtu naishi naye hapa ndani. Kwani yeye amekwambia yeye ni dada yangu? Lile neno lilimuumiza sana Felicia. Akatoa yake ya moyoni na kisha akachukua shangazi kaja yake akazirudisha ndani. Okay, moja kwa moja hadi mida baadaye hivi tunamwona Felicia akiwa anatoka nje ya geti huku amebeba mizigo yake. Na hapa tunapata kufahamu kuwa alikuwa amebeba biashara yake anaenda kufanya delivery. Sasa hapa getini alikutana na mshikaji mmoja hivi ambaye anaitwa Gideon. Gideon huwa anapenda sana na anasupport kitu ambacho Felicia anafanya. Basi hapa akatoa pesa kidogo kwa ajili ya kumsupport Felicia, kapesa kanauli, na Felicia alifurahi sana, akabeba mzigo wake huyo akasepa. Sasa baadaye hivi kumbe Gideon alikuwa amekuja nyumbani kwa kaka yake na Felicia, na hapa hivi Gideon alikuwa anamsifia sana Felicia, anamwambia kuwa dada yake ni mtu ambaye anavutia sana, namna anavyoongea, namna anavyotembea na hata pia namna anavyojituma katika kazi zake. Chidi akasema kuwa sijategemea kabisa, yani na wewe unasapoti ujinga anaofanya dada yangu, alafu mbaya zaidi unasema anavutia. Ah bro. Gideon akasema kuwa we hujui tu, at least unatakiwa ufurahie hata hivyo alivyo, maana kama dada yangu mimi yeye huwa ananiomba kila kitu na hakuna kitu anafanya. Na Tamani hata angekuwa na tabia kama za dada yako. Okay, moja kwa moja hadi katika siku iliyofuata. Leo tunamuona Kasi akiwa kwenye kochi ametulia zake. Mara kidogo akasikia mlango unagongwa, akashangaa kwa sababu muda huu hakutegemea mtu yeyote yule. Alipomruhusu aingie alikuwa ni Chidi, mwenetu Chidex. Kasi ikabidi amuulize Chidi kuwa kwa nini unakuja kwangu bila taarifa, hujapiga simu wala hujasema chochote kile. Chidi akasema kuwa hivi nikija kwa mchumba wangu kumbe natakiwa nipige simu. By the way, nimekuletea zawadi, natumai utaipenda. Chidi akasema pia nataka Ijumaa jioni tutoke out. Ala, sasa Kesi akaanza kumshangaa huyu jamaa, mbona kama anatumia nguvu sana? Yaani sio mtu ambaye yuko romantic kabisa, hajui kuomba, hajui kuongea na mwanamke vizuri. Na baada ya kusema hivyo, Chidi akaamua kusepa zake, akamwacha Kasi akiwa hapa ndani. Moja kwa moja hadi Ijumaa jioni tunamwona Chidi yuko na mpenzi wake hapa ndani. Kesi akamuuliza Chidi kuwa tulipanga tutoke out siku ya leo jioni, mbona hadi muda huu tupo hapa getini kwangu? Chidi akasema kuwa nimeamua tu kubadilisha mawazo yangu. Kwanza sikiliza, hivi wewe na meneja mna issue gani zinaendelea hapo katikati? Kwa maana naona yeye akikwambia jambo unamsikiliza sana kuliko mimi, na isitoshe yule jamaa ameoa, ana mke. Sasa nataka kujua ni kitu gani kinaendelea kati yenu. Swali ni rahisi tu, hebu niambie ukweli, umeshawahi kulala naye au hapana? Kasi akawa anajitetea tetea pale, anaona kama huyu jamaa anampelekesha sana. Kasi akatoka nje ya gari akiwa amekasirika sana, na kuhusiana na swala la kutoka out likawa limeishia hapa. Okay then, mida baadaye hivi Chidi akawa amefika nyumbani. Ameingia ndani hivi alishangaa nyumba iko kimya sana, na sebleni akawa ameona nguo ambazo Felicia aliziacha kwenye kochi. Basi Chidi akazikusanya pale haraka haraka na kisha tukamuona akitoka nazo nje ya nyumba. Anachoenda kuzifanya mimi na wewe hatujui, twende sawa. E bwana kumbe Chidi alikuja kuzichoma hizi nguo moto. Baadaye Felicia aliporudi alikuta nguo zake zikiwa zinamalizikia kuungua. Felicia alichukua mbao na kuanza kumkimbiza Chidi. Hii issue ya Chidi kuchoma nguo zake ilimuumiza sana Felicia, aliumia mno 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 mno. Baadaye Chidi na Felicia walikuja kusuluhishwa na Gideon. Felicia akamwahidi Chidi kuwa ipo siku moja atajutia yote haya aliyoyafanya. Ile ilikuwa ni kama laana hivi, ila Chidi akachukulia poa, akachukua briefcase yake na kisha akaingia ndani. Moja kwa moja movie inatupeleka hadi siku chache mbele. Maeneo haya hapa hivi tunamwona Felicia akiwa amelala kwenye kochi. Muda kidogo mbele akasikia mlango ukiwa unagongwa, akaamka na alipoenda kumfungulia alikuwa ni Gideon. Sasa Gideon alitaka kuja kujua kwa sasa Felicia anafanya issue gani, lakini Felicia alimwambia kuwa kwa sasa hana kazi yoyote ile, anakaa ndani tu. Gideon akamwambia kuwa anataka ampatie pesa kidogo kwa ajili ya kusapoti biashara yake. Felicia alifurahi sana yani, basi pale akaanza kumtajia akaunti namba, na siku chache mbele akaenda kumsaidia kununua mzigo, yani balo la mitumba. Na baada ya kulileta kulifikisha hapa nyumbani, Gideon akamwambia Felicia kuwa akalete na ring light kwa ajili ya kumsaidia kufanya promotion. Felicia alipoingia ndani, Gideon akaanza kuongea peke yake akisema kuwa huyu mwanamke ni shupavu sana, anawezaje kubeba mzigo kiasi chote hichi kila siku? Haya, upande wa pili tunamwona Chidex amekuja kwa demu wake, na maeneo haya hapa hivi anamsubiri demu wake atoke nje ya nyumba. Kasi alipotoka alimuuliza kuwa ehe, niambie umekuja kufanya nini hapa? Hebu acha hizo bwana, kwanza nisamee kwa jinsi ambavyo nilikuuliza maswali. Ni kweli nilikosea, lakini naomba unisamee. Kasi alimpiga Chidex jicho hilo. Anyways, hapa Chidex alikuja kumuuliza Kasi kuwa kwa nini ampokelei simu zake siku hizi, lakini Kasi still bado alikuwa anaendelea kujibu vibaya. Unaniuliza hilo swali kama nani? Sikia, sipo hapa kujibu hayo mashtaka yako. Chidex akiwa anaendelea kumuuliza Kasi kuwa ana uhusiano gani na meneja, pale pale simu ikaita na aliyekuwa akipiga simu ni meneja. Basi Kesi na Chidex wakishia kugombana pale, kisha Kesi akaamua kusepa zake. Wakati huo huku nyumbani Gideon ameshavaa gauni tayari kuanza kuitangaza biashara, na alikuwa anaitangaza biashara vizuri sana kwa moyo wake wote, kiasi kwamba hadi Felicia alijikuta mwenyewe anafurahi tu namna ambavyo Gideon anamtangazia biashara yake, vikengele vingi ili kuipata attention ya wateja. Then movie inatuleta wiki chache mbele baada ya hili tukio. Leo Felicia anampigia simu Gideon na anamwambia kuwa hajui hata mlipeje kwa sababu promotion yake yeye imemsaidia kupata wateja wengi sana, na sio hilo tu, ile video imewafikia watu wengi zaidi hakutegemea. Na upande wa pili tunamwona Chidex akiwa ameingia kwenye gari yake, ni muda sasa anajiandaa kwenda kazini. Sasa kichwani mwake alipata idea kuwa kwa sababu siku hizi Kasi hampi muda wake na sababu ya yote haya ni meneja. Meneja ndio anamharibia Penzi lake. Akawa ameplani kulipa kisasi kwa mke wake na meneja. Akaplani kuwa hatotumia akaunti yake original bali atatengeneza akaunti feki ili kumtongoza mke wake na meneja, na hiyo ndio itakuwa njia rahisi kwake kulipa kisasi chake. Basi Chidi akafanya hivyo, akatengeneza akaunti feki. Sasa wakati wa logged in na logged out katika akaunti yake original na feki, akajichanganya, akajikuta anamtongoza mke wa meneja wake katika akaunti yake original. Yeah. Oga, guys what? Mke wa meneja akagundua kuwa ni mfanyakazi wa mume wake ndio anamtongoza. Chidex naye ndio akashtuka, akagundua kuwa alitumia akaunti yake original kufanya ujinga wake. Sasa itakuwaje? Nimeshajiharibia hapa. Kwa nilichokifanya siwezi kwenda kazini leo. Da! Nimezingua kinoma yani. Hivyo ndivyo ambavyo Chidex alikuwa akijilaumu. Kwa hiyo safari ya kwenda kazini leo ikawa imegairishwa kama hivyo. Yuko hapa ndani na kichwani ana maswali mengi sana. Akawa anajiuliza kuwa sijaenda kazini lakini mbona Kasi hajanipigia simu ili kujua linalonisibu. Chidex akapiga moyo konde na kisha akampigia Kasi simu. Kasi, mbona sijaja kazini na wala hujanipigia simu ili kujua kinachoendelea? Kasi akamjibu kuwa kila mtu anafahamu kuwa huumwi na isitoshe pia ofisi nzima inafahamu kwa nini hujaja kazini leo. Chidi, wewe ni mjinga sana. Sasa sikia, hicho ulichokifanya ni lazima utakilipia. Na kisha Kasi akawa amemkatia simu. Okay, moja kwa moja hadi katika siku iliyofuata. Sasa Felicia ameona brother wake amebadilika sana, siku hizi haendi kazini, ikabidi aje aongee naye ili afahamu ni kwa nini. Ndio brother akaanza kujielezea pale. Meneja ofisini kwetu ametengeneza mazingira ili mimi nionekane nahusika kwa fedha zilizopotea pale ofisini, na mimi sijahusika katika hili kabisa. Naipenda sana kazi yangu, na sasa hivi benki wako mbioni kuchukua kila kitu walichonipatia, gari yangu, pesa zangu, hata cheo changu. Felicia akamjibu kuwa ona sasa unatia huruma tu, na kwa sasa hivi mimi ni bora kuliko wewe kwa sababu huna kazi tena. Sasa hapo bado subiri maisha ya kukaange vizuri kwanza, na kisha tutaongea lugha moja. Felicia akasepa zake pale kwa maneno mengi ya kijembe. Sasa mida baadaye hivi Chidex akiwa amekaa hapa sebleni, mara ikaingia SMS kwenye simu yake. Alipoifungua, oh, alikuwa ni baba mwenye jumba. You know what? Hapa ndiyo petroli na maji vinajitenga. Chidex ndo alitamani hata kukimbia. Hey, dadeki. Ile kelele aliyopiga ikawa imemuita Felicia kwa haraka. Felicia akamuuliza kuna nini kwani bro? Jamaa ndio akaanza kujielezea pale. Baba mwenye nyumba ametuma message kuwa muda wa kodi umefika na kwa sasa hali yangu ni mbaya sana, siwezi hata kulipa kodi. Felicia kwa dharau akamuuliza kuwa ni hicho tu ndo kinachokufanya unatupigia kelele? Mimi nikazani hata unakufa huko. Kama ni hilo ndo linakuazisha, mimi nitalipa kodi. Chidex akashangaa kwanza, hivi unajua kodi ni kiasi gani wewe? Felicia akasema tena, najua kodi ni shingapi na pesa ninayo. Chidex kusikia hivyo alikimbia kwa furaha na kwenda kumkumbatia Felicia. Felicia akamwambia kuwa subiri kwanza, mbona hujasubiri nimalize kuongea? Haya, nimesema nitalipa kodi, kwani nimesema nitakulipia wewe? Chidex jicho lilimtoka. Kodi nitakayolipa ni kwa ajili yangu, wewe unatakiwa uchukue vitu vyako na uondoke. Na baada ya kumaliza kusema yale, akaondoka zake, akamwacha Chidex akiwa anaendelea kuongea peke yake. Sasa katika siku iliyofuata Chidex akaenda hadi nyumbani kwa Kasi. Kasi, tafadhali nahitaji msaada wako, naomba unikopeshe pesa, nitakulipa, nahitaji kulipia kodi ya nyumba yangu. Unajua Kasi alimjibu vipi? Mimi siwezi kukusaidia, sina pesa kwa sasa, bora ukatafute mkopo benki huko. Na kisha Kasi akarudi zake ndani. Muda ule ule tena simu yake ikaanza kuita, baba mwenye nyumba anapiga. Alipopokea simu, baba mwenye nyumba alimwambia kuwa kuna mtu ameshalipia kodi ya nyumba. Hey! Chidex akajua kuwa hapa kimeshanuka na aliyelipia kodi ni Felicia. Moja kwa moja hadi mjini nyumbani. Felicia yuko zake mezani na glasi ya maziwa, si unajua tena. Chidex naye akawa amekuja nyumbani na anapita sebuleni. Felicia akamsimamisha akamuuliza kuwa unaenda wapi? Felicia akaanza kumwambia Chidex masharti ya hii nyumba, kwa sababu mimi ndo nimelipia kodi, unatakiwa ufuate amri yangu. Utachagua ili uishi humu ndani, aidha ufanye kazi au upaki vitu vyako na uondoke, kwa sababu pesa niliyolipia nimeipata kwenye kuuza nguo za mitumba, utalazimika na wewe kufanya kazi hiyo. Chidex akajikuta anaongea maneno mengi tu, lakini hayana nguvu kwa sababu sio yeye aliyolipa kodi. Haya bwana, movie inatuleta hadi mida usiku sana, ni saa 6 za usiku sasa. Felicia akaja akamwamsha Chidex, ni muda wa kwenda kufanya kazi sasa, anatakiwa akafanye matangazo ili wapate wateja na wauze nguo. Chidex yeye kwake anaona kama ni adhabu hii, lakini Felicia hayo ndio maisha ambayo anayaishi kila siku.
Wakaja hadi sebuleni wakawasha ring light ili kuingia live. Muda huu hapa hivi Chidex yuko anajitambulisha live ili kuanza kufanya biashara. Namna ambavyo alikuwa akitangaza biashara, Felicia hakupenda kabisa, pamoja na kumwelekeza vyote, lakini bado Chidex alikuwa ni mgumu kumwelewa. Moja kwa moja hadi asubuhi. Hadi kufikia muda huu Felicia hajapata mteja yeyote yule, na yote ni kwa sababu Chidex alifanya tangazo kizembe sana. Sasa muda huu hapa asubuhi wanatakiwa wafanye tangazo ili wauze angalau hata nguo, na Felicia alikuwa na mchana makavu Chidex na anamwelekeza namna ya kufanya tangazo. Baadaye wakachukua ring light wakakusanya nguo kwa ajili ya kuanza kufanya tangazo. Baada ya kuelekezwa kwa muda mrefu, hatimaye Chidex akafanikiwa kufanya tangazo kwa namna nzuri kiasi kwamba hadi Felicia alifurahia. Siku zikazidi kwenda, siku nyingine Chidex akawa anatumwa apeleke nguo kwa ajili ya kufanya delivery. At least sasa na jeuri yake ikaanza kupona, aka experience namna ambavyo watu wenye biashara ndogo ndogo wanapambana na design ya maisha haya. Chidex akajikuta anayazoea na kuyafurahia. Siku nyingine hata pasipo kuambiwa na Felicia anaingia live mwenyewe na anatangaza biashara, akajikuta anafanya biashara sana na wanapata pesa nzuri. Okay then, ni katika siku nyingine tena, leo movie inaturudisha hadi nyumbani anapoishi Kasi. Kasi akiwa ndani alisikia mlango unagongwa. Alipokwenda kufungua mlango alikutana na vijeba viwili haviongei, vimenuna tu. Kasi aliogopa sana, hajawahi kukutana na watu wa design hii hapo kabla. Sasa iko hivi, hivi vijamaa vilikuwa vimetumwa na mke wa meneja. Baada ya kugundua kuwa mume wake anatembea na Kasi, akatuma hivi vijamaa vije kumteka, na hayo ndio mazito yaliyomkuta Kasi. Okay, turudi hadi nyumbani kwa kina Felicia. Mida hii hapa hivi Chidex anafurahia sana, ana taarifa nzuri. Baada ya benki kufanya uchunguzi zaidi, wamegundua kuwa Chidex hakuhusika kwenye wizi wa pesa za ofisi, hivyo benki itamrudishia kila kitu ambacho Chidex alikuwa anakimiliki. Chidex alifurahi sana, yani hakutegemea hili. Na mwisho wa movie Chidex anaamua kuwekeza pesa nyingi kwenye kazi ambayo anaifanya mdogo wake. Kama kawaida guys, usisahau kulike video hii, usisahau kudondosha comment yako kuwa unaangalia hii movie ukiwa wapi, na utatisha kinomanoma kama utaamua kusubscribe na kuturn on notification bell katika YouTube channel hii.